الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ba'd. Hapa ni Albanna TV na mada ya leo ni mtambue Sheikh wako Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kusomewa na mimi Ustadh Hassan Muhammad Shali. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi alizaliwa mwaka 1115 akafa mwaka 1206 kwa kalenda ya Kiislam, ikiwa sawa na kalenda ya Kigiriki. Alizaliwa mwaka 1709 na kufa mwaka 1791. Msomi wa dini aloiga ya waliotangulia kwa madhehebu ya Hanbali. Anazingatiwa ni katika wale waliokarabati dini ya Kiislamu katika kisiwa cha Waarabu, kwani alianzisha kupambana na bidaa na khurafat na kukemea Waislamu waache ushirikina uliokuwa umeenea katika khilafa ya dola Uthmania.
Alizaliwa Uyaina katikati ya mji wa Najd mwaka 1115 Hijria, ikiafikiana na mwaka 1709 Miladi. Alizaliwa katika familia iliyojulikana na elimu. Babu yake Suleiman ibn Ali ibn Musharraf alikuwa msomi aliyotambulika katika kisiwa cha Waarabu wakati huo, na babake Sheikh alikuwa mwanachuoni alobebea kwa fiqh alotambulika akifutu kwa madhhabu ya Hanbali, na alikuwa miongoni mwa makadhi waliotambulika zama hizo. Babake Sheikh alikuwa kadhi katika sehemu kadha wa kadha, ikiwepo Uyaina na Hurra, na alikuwa ami yake Sheikh Ibrahim ibn Suleiman katika wanazuoni waliotajika zama hizo. Alisoma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Quran na akahifadhi akiwa na miaka 10, na babake alifundisha fiqh. Wanasema wanazuoni Sheikh alikuwa na fahamu nzuri, pia alipenda kusoma vitabu kadha wa kadha kama vile tafsiri. Kwa hivyo alikuwa msomi Sheikh, hakuwa mtu wa dhihaka dhihaka. Imepokewa babake Sheikh akisema, nimepata kutoka kwa mwanangu Muhammad bin Abdul Wahhab faida nyingi sana za kuhusiana na hukumu za dini. Amesafiri Sheikh akaenda Maka na Madina, akaenda kupata elimu na akakutana na wanazuoni kadha wa kadha, na alisomeshwa. Sheikh amesomeshwa na Sheikh Abdullah ibn Saif na akasomeshwa na Ali Afnadi, kisha akaenda Ihsa akasoma kwa Sheikh wa huko kama Sheikh Abdul Latif Akalaki, akasafiri akaenda Basra akasoma kwa Sheikh Muhammad Majma. Alikufa Sheikh Uyaina, alianza ugonjwa mwezi wa Shawwal, kisha akafa siku ya Jumatatu mwisho wa mwezi mwaka 1206. Na kwa upande mwingine ilikuwa ni kawaida ikiwa wewe ni msomi uliyetangazika, unahitajika, hukosi maadui na hukosi watu wa kusema. Kwa hivyo ukalumbukiziwa na kurushiwa matukano kadha wa kadha na kukejeliwa kwa upande kadha wa kadha. Kuna matukano ambapo kwamba Shekhe aliweza kutukanwa katika zama zake na wanazuoni wenzake ambao kwamba walikuwa hakumpendea mazuri, ambao kwamba walikuwa wanamuhusudu, ambao kwamba walikuwa wanamuonea gere, ambao kwamba walikuwa wana matatizo yao rohoni. Na Shekhe matukano kama haya aliweza kuwapokea, lakini kwa wakati wake mwenyewe hai aliweza kuwapokea na akaweza kuwajibu kila yule mtu ambaye kwamba aliweza kutukana, na vitabu ambavyo kwamba ameandika Shekhe unaweza kuwaona majawabu kama haya. Kwa ufupi, sisi tutazungumza yale waliodai wa maadui zake pambizoni mwake wakiwa wanakaa wanaomba Shekhe kisogo. Walidai maadui zake eti Shekhe alitangaza yeye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidai maadui zake Shekhe alikataza kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadai eti Shekhe alisema, ningelikuwa na nguvu ningelibomoa kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kabisa, haya si maneno ya kuzungumza, billah alaika. Walidai kuwa Shekhe wakufurisha Uislamu na wahalalisha damu zao. Maadha, haya si maneno jamani. Walidai kuwa Shekhe na wafuasi wake wale ambao kwamba walikuwa kama mawahabi. Walidai kuwa Shekhe na wafuasi wake ni wenye imani ya Khawarij, imani Khawarij. Walidai kuwa Shekhe ni mbaya, kwani ametoka Najd na Bwana Mtume ametaja Najd ndio pembe ya shetani. Lakini Shekhe akawakumbusha akamwambia, kuna Najd ya Jazira, kuna Najd ya Iraq vile vile, na ile ni mashariki ya Madina. Na kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwa fitna itatoka mashariki, na mashariki ukiwa Maka, mashariki ni Madina, na huko mashariki ukiwa Madina, ukiwa Madina mashariki ni Iraq, na huko Iraq kuna Madina. Akawaeleza hivyo Sheikh.
Walidai shekhe alitofautiana na Shekhe Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim katika masala kadhaa. Walidai ya kuwa shekhe aliasi khilafa ya Uthmania na akafanya Waislamu katika mapande mengi, na wallahu a'lam, Mungu ndo anajua. Na hasil ukifuatilia katika vitabu vya shekhe na makala ya shekhe utapata kuwa matukano haya yote aliweza kujibu, lakini sisi tunaamini Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab ni katika wanazuoni waliobobea kwa fani zote za elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali ile kazi ambayo kwamba alifanya katika dunia hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia nguvu na afya, na sisi vile vile tuweze kuiga katika elimu ambayo kwamba ametuachia ili tuweze kuelimisha umma.